Zenu.
Salama.
Salama mzee. Shikamoo.
Marhaba, marhaba za leo.
Shikamoo mzee. Nzuri.
Mnajua nimeona muda mrefu sana mnavizunguka zunguka. Sijui kuna kitu mnatafuta.
Kuna rafiki yetu amepotea na ndio tuko tunamtafuta.
Rafiki anaitwa nani?
Anaitwa John, mrefu mweupe hivi.
Mnajua mnaweza kumtafuta mwenzenu, kumbe kwa ndani na mshangazi anakula tu vitu tu sambusa, afkeki limetulia kimya, nyinyi mnahangaika tu kumtafuta.
Hapana. Rafiki yetu ana tabia hizo. Ni mtu aliyenyoka kabisa kama rula, ametulia.
Tunamtafuta kwa sababu amepotea leo siku ya 5 hatumuoni.
Lakini nyinyi vijana jitahidini kumtafuta, mtapata.
Oya. Hivi huyo mzee umemuelewa kweli?
Mimi sijamuelewa kabisa. Mbona amejibu rahisi sana hapa?
Huyo mzee kama kuna kitu anakijua huyu. Na hivi ile siku niambia huyo mzee ni mchawi. Mimi na mashaka na huyu mzee.
Moyo wangu unuma maumivu, nashindwa kuvumilia, nabaki kulia, kwa nini Mungu umeruhusu?
Fred shemeji yangu, hali ya rafiki yako imebadilika. Hali ya rafiki yako imekuwa mbaya sana. Samili hali yake imechenji toka jana usiku nilivyompaka ile dawa. Nashindwa kuelewa, sijui tatizo ni nini, kwa nini amekuwa vile? Maana baadhi ya viungo vyake sivielewi kabisa. Mkono umepinda, mdomo wake pia umeenda upande. Sijui ana shida gani mume wangu. Badala ya kupona, lakini matatizo yanazidi kuongezeka kila siku, afadhali ya jana. Samili sio Samili yule nomjua mimi. Nachanganyikiwa shemeji yangu, sijui tatizo ni nini, sijui ana shida gani, sijui tunamkosea nini Mungu, hatuelewi tumekosea wapi.
Semeni ondoa hofu. Hata nilipopatiwa ile dawa niliambiwa kabisa kwamba mgonjwa kuna mabadiliko tutayaona. Kwa hiyo usijali, na ugonjwa unapoingia mwilini kwa binadamu kutoka huwa inatoka polepole. Kwa hiyo usijali, atakuwa sawa tu. Ondoa hofu kabisa.
Nakuelewa, najua nini unazungumza, lakini inavyotokea hali kama ile, ukizingatia niko peke yangu, lazima nichanganyikiwe, navurugwa, kwa sababu kila kitu kinaniangalia mimi. Kama mume wangu atakuwa sawa, nitashukuru sana.
Nakuelewa sana. Una mzigo mkubwa sana. Na hata hivyo una ujasiri mkubwa sana. Hongera kwa hilo. Ila usijali. Tupo pamoja. Kama nilivyokuahidi mwanzo, tupo pamoja. Bega kwa bega mpaka atakuwa sawa. Nakupenda sana.
Asante, asante kwa kunifariji, lakini pia Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sitaacha kusema hili neno kwa kuwa umekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Nakushukuru.
Okay, usijali. Nakupenda sana.
Shoga yangu, bwana nilivyokuona vipi kuhusu wifi yako alionekana?
Shoga yangu mimi yangu kaonekana, ila akili zake kidogo haziko sawa.
Kwa nini sasa?
Sababu kwa alipotoka alisema anakuja kukusalimia, hakufika ila akapotelea tu njiani. Na hapa mzee kama ndo katusaidia kila kitu mpaka tumempata.
Shoga yangu. Hey, hiyo familia yako una uhakika hiyo mume wako hana tabia uchawi uchawi?
Yaani mwenyewe hata sielewi. Maana kwa sasa hivi mimi akili yangu hata iko sawa. Hapa naenda hivi mara moja. Maana kuna mtu kapokea mchezo. Tangu apokee kimya. Kwa hapa namfuata, kuna mawili, anipe hela au nichukue vitu.
Basi sawa. Basi utakapokuwa utaniambia.
Sawa, nikipata muda nitakuja.
Ah, basi poa shoga yangu, baadaye basi.
Oh, wife, vipi ulikuwa wapi?
Baba mpenzi, nilikuwa huko nadai madeni yangu. Umesahau kama ni kijumbe?
Ah, okay. Sawa. Ah, mimi nilikuwa naomba umuangalie sana wifi yako. Si unajua hali yake bado haijakaa sawa. Kwa hiyo ukiwa unaondoka, jitahidi basi kumwandalia kila kitu. Sawa.
Oh, sawa. Kwa hilo sijali.
Alafu kingine nimeacha la matumizi ndani. Kwa hiyo pia jitahidi sana kumpikia vizuri. Sawa?
Sawa, kazi njema.
Okay. Nakupenda.
Nakupenda pia. Mimi vijana mwingine, jitahidi sana kumpikia ifi yako, si unajua ile yake haijakaa sawa. Kaa mimi nimekuja kule msukuru ndani.
Shoga yangu, nina ubuyu. Una kifua?
Mwenzangu friji nalo la kugandisha.
Naona kali fanyi kazi friji yako. Usije ukanifezeesha mtaani. Semeni. Shoga yangu semeni. Kwanza mdomo huu nikashoto. Hamna tochi. Shoga yangu semeni atoka na Fredi. Pika pakua. Kaona mume wake anaumwa.
Hem, subiri kwanza. Fredi huyu namjua mimi au? Fredi si huyu rafiki yake Samiri?
Huyo huyo Fredi PDJ.
We.
Ha? Dada akajua kujiongeza. Kaachana naye kapiga chenga, yupo na Fredi yupo. Sasa hivi ninavyokuambia, penzi paja tia neno usutwe. Sada. Shoga mkamkimbia mume wake. Na kumwagia tu ubuyu. Maana nayo wewe kidogo kifua chako ukikutana na Mama Suzi akifanyi kazi iko mimi kusutwa. Mama utanifezesha. Ili jambo liniambia nikae nalo rohoni na mimi nimetatarika hapa. Nimekuita nikwambie. Sitaki kusutwa. Na kuruka futi 200. Unasutwa peke yako. Upo.
Mwenyezi Mungu, dunia hii ama kweli. Mzimu ikujualo alikuli likakumaliza. Wewe wakuongea maneno hayo mwenzangu. Haya, mwisho siku ndo kimebumbuluka, uso wako utauweka wapi?
Mi fresh, mi nimeona sawa tu. Mi mwenyewe ningekimbia matatizo. We, nani anayetaka kuchezea chezea mikojo? Mi mwenyewe ningekimbia. Yaani semeni kafanya la maana. Ha?
Shoga yangu nisikie nikwambie. Yaani kuna ili swala kama umeamua kujiingiza huko, umepotea. Yaani umepotea. Na kushauri tu kama rafiki yangu. Achana na hayo mambo. Kaa na Semeni chini umwambie akae na mume wake atulie. Yaani nasikia hadi nywele zimefanya hivi, yani zinasisimka. Mungu, namuonea hadi huruma ule mkaka. Alivyo mgonjwa vile anaumwa, Semeni na kumfanyia matukio kama haya makubwa. Afu na wewe badala ya kumshauri mwenzako ndo kwanza unamjaza ujinga. Mungu. Hivi sisi wanawake kwa nini tumeumbwa hivi?
Saada kwenye maisha haya acha kuandafia mtu. Wewe vipi unatilia huruma? Wewe kumbe wewe. Ha? Wewe unapenda matatizo? Unapenda shida? Yaani kazaliwa kwenye shida, kakulia kwenye shida. Yaani kapata laki kidogo na mume wake, kateleza naye ateleze naye. Aya. Mimi nampa saluti. Semeni. Ah, semeni mimi namsupport.
Pole sana ndugu yangu,
Asante sana jirani.
Mungu atamsaidia. Usijali kakaangu, tuko na kukumbuka kwenye maombi. Mungu hawezi kukuacha, mwachie tu Mungu. Mungu atakusaidia, utakuwa vizuri.
Asante.
Vipi sasa, anapata dawa?
Hata sijui nianzie wapi kukuambia, lakini hospitali wanasema hawaoni ugonjwa wowote isipokuwa wametupatia tu dawa. Kwa hiyo kuna dawa ambazo anatumia, lakini pia alipata sindano kwa ajili ya kumsaidia kutuliza maumivu.
Pole sana. Unajua kama kitu unaenda ngambo moja, huoni matokeo, au hakuja kwa mabadiliko yoyote, inatakiwa uende sehemu nyingine ambao ni maombi. Kama hospitali wanasema hawaoni ugonjwa wowote, inatakiwa tu kumwachia Mungu, maana yeye anaweza.
Ndio tupo kwenye harakati hiyo. Nilikuwa nataka kumpeleka kanisani kwa ajili ya kupata maombi.
Ndiyo, ila inatakiwa tumuombee kwanza. Unajua maombi ni imani. Ukiwa na imani sio tu kumpeleka kanisani. Imani tu kusema fulani akiniombea au fulani akimwombea mtu fulani anapona. Haina hata shida kwenda hospitali, haina hata shida kwenda kanisani. Unajua hata kwenda hospitali ukitia imani kusema nikichomwa sindano na mtu fulani au na dokta fulani nitapona. Hata ukichomwa na mtu mwingine ambaye wao kumtarajia hauwezi ukapona. Yaani imani ndio inamfanya mtu apone, imani ndio inamfanya mtu aishi.
Ni kweli jirani yangu. Basi mimi ningeomba utusaidie hata kwa maombi. Huenda mume wangu akamsaidia.
Basi tufumbe macho kwa pamoja ili tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mtu wako. Unasema anayekutumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Basi ninamleta kwako huyu mbaba, neema yako imsaidie. Ninavunja kila hewa yote mbaya na kila ugonjwa wote Baba, popote ulipotoka ufanye kurudi. Huyu aishi neema yako, aone mkono wako. Niko navunja na kupindua kila ushenzi wote wa shetani. Acha roho wako ajifunue na ajitangaze. Ninajua kwako ndo kuna kalisiumu ya mbinguni, basi fanya kumpa dawa. Ninajua kwako kuna duka la dawa ambao mtu yoyote akitumia anapona. Basi Bwana, ingia na umlete mjumbe ambaye anahusika na matibabu, anaitwa Rafaele, afanye kumtibu na amuondolee kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Holy will corespalirisa, onekana Gloria Holiday tupligas holiga, ujifunue na ujitangaze kwa ajili yake, aishi mkono wako na apokee muujiza wako. Ninamwombea uzima na uponyaji kuanzia sasa, popote walipomfunga afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu apate ukombozi, akombolewe kwa nguvu zako Bwana. Tunamleta kwako, tunajua wewe Bwana utamponya na utamtendea ishara na muujiza katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Yaani shoga yangu mwenzako zinamba hizo hatari, unanipaekaeka tu hapa.
Wewe ni kwangue, maana nimezifumua hizi nywele zinaniwasha. Nimetoka kusuka juzi tu.
Oh, so kusuka. Kuosha mara mwisho ilikuwa lini?
Nyie tena. Hamwezi kunini? Yaani hamwezi kusukaga bila kuzungumzia kuosha.
Hiyo si chafu.
Hata sio chafu nywele zangu. Shoga yangu kwanza una habari?
Habari gani?
Shoga, na ubuyu wa moto moto.
Usianze kunichanganya nawe jamani kuhusu habari za umbea. Habari gani? Hebu niambie vizuri.
Kaa vizuri. Ubuyu hapa kijijini unasambaa. Fredi. Fredi nasemeni shoga yangu wapenzi.
Acha uongo, wewe taarifa hizo umezitoa wapi?
Ila shoga yangu mwenyewe nimezisikia tu hizo taarifa. Unaambiwa toka Samiri aanze kuumwa, yule Semeni kiguna njia kwa Fredi kila siku. Kiguna njia, kiguna njia.
Haya, wewe taarifa hizo akakwambia nani?
Shoga yangu nimekuambia mimi mwenyewe nimezisikia. Sio kwamba nakwambia wewe tena na wewe tena utoke uende ukamwambie mtu. Mimi simo. Tena nakuruka futi 100. Endelea.
Yangu hayo maneno mazito. Kwa hiyo Semeni kamwa tembe na shemeji yake. Wanaume wote waliojaa kijijini kakosa kamwa tembe na shemeji yake jamani. Kweli?
Yaani nilivyozipata nikasema hizi taarifa za moto moto. Kama unavyojua friji langu mimi kompesa mbovu. Nikasema je kufikishia.
Jinsi anavyoonekana mpole, mstaarabu, yani sikumzania kabisa. Matendo yake na jinsi alivyo hata wafanani.
Yaani ni mchafu, unajua ni mchafu. Hata sijui mkaka Samiri ana madhaifu gani mpaka Semeni kutoka na kanogewa na nini kwa huyo Fredi. Yaani wachafu wale. Unajua Fredi anaonekana kama ndugu yake.
So kaona nini? Yule itakuwa kaona mwanaume wake anaumwa yupo kitandani hajiwezi, kaamua aende kutoka na huyo shemeji yake. Alivyokuwa mchafu yule dada. Yaani sikumzania kabisa.
Sema wewe. Yaani mimi nilivyozipata nilishtuka jamani. Haki ya Mungu. Sijui anajionaje.
Yaani hadi muli ya kusuka imeniisha shoga yangu.
Ah, shoga yangu bwana, kwa umbea huu. Sasa mambo mazito hapo, kinachokuma kitu gani? Wewe mtu wako Fred? Hebu nisuke bwana wewe.
Ndio nalazimisha sasa, subiri nikuharibu kwa kichwani utajua mwenyewe.
Shoga yangu, huyo ndo ifi yako.
Ndio huyo shoga yangu. Hali yake ndo kama unavyoiona.
Shoga yangu uzezeta si zezeta, sijui msukule. Hivi uogopi kukaa naye mtu kama huyo?
Nitafanyaje tena? Na ndo bwana kataka akae hapa mdogo wake.
Shoga yangu, yaani wewe bado muda sasa hivi kuspendi na mumeo. Mfanyaje mnatafuta mtoto unalea ili jitu.
Wewe naye, haya mambo ya mtoto amekujaje hapa?
Sasa unasubiri ni shoga yangu na yeye? Fanya mpango shoga yangu umzalie mwanaume. Wewe umeolewa leo. Wenzako wote wameolewa karibu washabeba mimba washazaa, wewe unasubiri nini?
Hebu achana kwanza na mambo ya kuzaa. Tujadili huyu mtu tunamfanyaje?
Shoga yangu siku itakuja kuchoma beto ili dude. Mama mwenzangu mimi naogopa. Mimi nitakuwa siji tena shoga yangu hapa kwako. Mambo yenyewe ndo kama haya. Aka. Sasa umpige ndugu zake hujamchukua akamlea huko. Wewe shida yako nini?
Anataka kukaa na mdogo wake. Hilo swala nimeliongea mpaka.
Utajua mwenyewe. Mimi nishakushauri. Mwambie mumeo hajachukua ndugu zake wengine wakamlee. Wewe mtoto mdogo atakujizeesha. Wewe una sababu ulivyokonda shoga yangu. Unalilea si unalilisha si unaliogesha. Mimi ningeweza, mimi singeweza. Ningelitupia huko. Jitu gani unakana zezeta kama lile? Wewe uogopa?
Naogopa. Siku wagewage wake ukimpanda atakuja tunyonge huko ndani. Nataka moyo, maana kila kitu nafanya mimi.
Kaka uliokosa haya wewe. Wewe Fredi kweli wa kufanya mambo haya? Eh? Hebu muogope hata Mwenyezi Mungu. Wewe unatembea na mke wa rafiki yako. Kijiji kizima hiki kinajua kwamba wewe yule ni rafiki yako. Na sio rafiki yako tu. Kwa macho ya nyama tunaona kama ndugu. Lakini wewe leo hii unatoka na mke wa rafiki yako. Fredi una nini wewe? Mbona kama una laana wewe mwanaume wewe?
Hivi wewe dada umetumwa au? Umemaliza?
Sijamaliza. Yaani sijamaliza kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Na bora ni mimi ninayekuambia ukweli kuliko watu wanakukaa huko wananong'ona nong'ona. Fredi, uliofanya ni uchafu. Ona aibu basi. Yule ni rafiki yako. Kisa amepata matatizo ni mwenyewe ndio unajiachia mwenyewe nasemeni. Hey!
Nisikilize. Najua kabisa kwamba unanitaka. Ila tambua kwamba mimi sikutaki. Wewe sio vitu vyangu kabisa. Umeelewa? Kwa kama ni yako unashoboka, unaumia mimi kuwa na yule pale yule mwanamke. Wewe sio vitu vyangu kabisa yani. Na ya kuhusu. Sipendi unifuatilie.
Hey! Lo! Alokuambia anakutaka nani? Eh? Kama mimi wewe sio vitu vyako. Unavyofikiri mimi wewe wazi yangu. Sikiza nikwambie. Yaani hata uje kinyume nyume, mimi kukutaka wewe.
Ndio mwanzo na mwisho kunifuatilia. Sitaki unifuatilie.
Mimi sikufuatilii, nakwambia ukweli. Fred, unachokifanya ni laana tosha.
Achana mimi.
Mwanaume wa ovyo. Hebu niache mie.
Kumbe rafiki, mnafiki, rafiki msaliti ulikuwa hakika kwenye dunia adui, adui atoki mbali. Leo naumia kwa sababu ya rafiki wa karibu. Sijategemea kama ungefanya hivi, umenipiga ZONGO, unataka kunioa chongo, lengo kuniua kwa sababu ya mwanamke.
Rafiki msaliti ulikuwa hakika kwenye dunia adui. Adui atoki mbali, leo naumia kwa sababu ya rafiki wa karibu. Sijategemea kama ungefanya hivi, umenipiga